Jambo wandugu, habari zenu? Munaamuka aye, munashinda aye? Sie tuko mzuri. Jinangu Mariamu. Leo tunakuya mbele yenu, tunataka jifunza leo bamama ya Ulaya. Bamama ya Ulaya, tangia mulifika Ulaya, amuheshimie babwana yenu juu ya pesa ya Ulaya. Leo tunataka fundisha upendo ya Ulaya. Bamama tukuwe na upendo, tukuwe na umoja. Kisi tulitoka Afrika, Bwana alitugaramia kila kitu, akakulisha, akakuvalisha kila kitu. Wewe ulikuwa unaikala nyumbani, kazi kuchunga watoto, lakini ukafika huku Mungu anakusaidia, unafika Ulaya wewe unajiinua, upende Bwana katoto kakadi kako kakadi ka banki, upende Bwana aone pesa zako, unakuja fujo fujo mnyumba, fujo iishe njoo ya pesa. Bamama tuache vile vyote, kumbuka kule unatokea na kule kunaenda. Bamama tunaomba mwende kuchukua umoja, upendo munyumba inapasha umoja. Huyu analipa nyumba, huyu anafanya mafaktiri manini yote, muna umoja, munasaidiana, itakuwa umoja, itakuwa nyumba ya furaha, nyumba ya upendo, na Mungu anatia mkono pa nyumba zenu juu mko na upendo mobote. Lakini wanasema mie pesa banipatia, mie sasa ninipatia hii pesa, pesa zangu za watoto, na wewe katafute kazi, inaleta fujo mnyumba nini, haiko mzuri. Mama, tukue na heshima na wabwana zetu.
Pesa ya government na wewe.
Pesa za government isitugabule wamama. Wengine wanapika chakula na nyima bwana, oh bwana atumike, oh bwana pesa zake hazionekani. Lakini unajua sasa mnacha bandugu Afrika, mnacha nini, lakini inapasha mnafasi mko mna ya kwanza kwanza muzie watoto kwanza chakula, watoto bakule, ndio mjue ya kutuma Afrika. Lakini watu wengine anakuwa anapenda Afrika kwanza kupita watoto anazala huko, haiko mzuri wa mama. Tujisaidie, tukuwe na upendo na umoja wa mama, wa mama. Eh? Lakini wewe mama unapenda wewe uvale, baba sivale. Baba kaenda kuchukua kitu ka deni, wewe unalalamika, mama, jwani naenda kamata kitu kia deni hivi na hivi, mnakuwa makokotano mnyumba, kesho mnachana polisi. Polisi na migabula. Sasa haiko mzuri, ile unaenda sasa ile unakuwa malaya, mzofa kibumalaya ile tena ile bupule bupesa kwa nyuma bwanako mbunyumba. Unaweza patia mabwana mengine ba nje, wanaweza kula ile pesa. Haiko mzuri mama, tujikaze, tujikaze. Ule bwana ule kesho siku mbili siku tatu anakupiga ka picture, anakatuma ka picture kale anataka kukusumbua, wewe nitakapost ka picture kako aka na nguo hauna na nguo nini, nataka tu nipatie pesa fulani, unakimbia unapeleka, unakimbia unatoa bure pesa iko mzuri. Lakini bwana wako mnyumba ulishinda kumpatia hata $1, ukashinda kumpatia, siwezi kupatia. Lakini ule bwana wa nje unampatia pesa kwa nini mama? Tukue na upendo, tukue na umoja wa mama, masikilizano na bunyumba bwetu, na maneno ya munyumba ikuwe secret yako. Hapana kutoa mambo ya munyumba yako unaenda kupatia kwa unaenda ambia rafiki yako. Rafiki ni wabaya, abana mafundisho, hata kosei kitu atakuharibishia bunyumba bwako. Unamwambia rafiki yako maneno ya munyumba yako, anatoa pale anaenda kupeleka nje, anakwambia fulani fulani, anatoa anapeleka nje, unaona inakuwa inaenda inaenda inaenda, wanaweza kesho siku mbili tu bwana mwingine analogota ule bwana. Utasema rafiki ndio mbaya, sio mbaya, wewe ndio mbaya. Secret ya mnyumba mama, unakosana bwanako, unafichika ile secret inakuwa yako wewe na bwanako, inabisha mnyumba bwenu, watatu wasijue. Wamama, mama tunaomba mama ya Ulaya, mnapenda pesa kuzidia babwana, kuzidia babwana.
Ulaya iko mbinguni.
Bamama mnapenda pesa, lakini ule wa nje anakula. Unaacha bwanako kumpatia pesa, lakini ule wa nje unaenda unamuitisha anakula ile pesa zako nini. Haiko mzuri mamama. Tunashukuru, musikie, musabone bamama.
Mashauri.
Tunaomba Mungu amibariki, amiongezee.
Mungu amebariki.
Ule utalokota taka mwaga, mimi nilisema ukafanzie kesho, Mungu atakubariki.
Nyumba yako itakuwa moja na salama. Asante sana, utukufu ni wako. Mungu atubariki mamama. Amen.